Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika vegetable pasta. Katika sufuria nimeanza kwa kuweka olive oil vijiko 4 vikubwa vya chakula. Baada ya hapo nimeongezea kuweka vitunguu maji viwili ambavyo nimevikatakata vipande vidogo vidogo vya kiasi kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Nitakaanga mpaka vitunguu maji vianze kuwa softi. Baada ya hapo nimeongezea kuweka kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Nitachanganya vizuri kama hivyo, na kisha baada ya hapo nimeongezea kuweka karoti kama hivyo ambavyo inaonekana, na pia nimeweka pilipili hoho na nimeweka zucchini. Baada ya hapo nimeongezea kwa kuweka uyoga, kisha nitachanganya vitu vyangu vyote, na wakati huu nakuwa tayari nimeshachemsha pasta zangu, na vipimo nitaweka katika description box. Nitachanganya kiasi kidogo kama hivyo. Unaanza kwanza kwa kupika mboga mboga kama hivyo ambavyo inaonekana. Baada ya hapo nimeongezea kwa kuweka nyanya ambayo nimeblend, na pia nimeweka tomato paste, nimeweka oregano, nimeweka thyme pamoja nimeweka na chumvi. Unaweza ukaongezea na pilipili kidogo. Kisha baada ya hapo basi nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na kama ni mara kwa kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Baada ya hapo utapunguza moto, kisha utaacha zipikike mboga mboga zako kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Baada ya hapo basi nimeweka pasta ambazo tayari nimeshazichemsha. Sawa? Unachemsha pasta kulingana na vile ambavyo, yani maelezo yake yanavyoelezea katika lile pakti ambalo umeenda kununua. Sawa? Kwa hiyo utaweka pasta katika mchuzi wa mboga mboga, halafu baada ya hapo utakoroga vizuri hadi vichanganyike vitu vyako vyote. Na kwa hii recipe ambayo nimeweza kuileta leo, hii ni recipe ya watu 12. Kwa hiyo utapunguza kulingana na watu ambavyo wanataka hicho chakula. Kwa hiyo kama ni watu 8 basi utapunguza idadi ya vitu ambavyo utakuwa unataka kupikia navyo. Kwa hiyo kama hivyo nitachanganya vizuri, yani kila kitu kichanganyike kama hivyo ambavyo inaonekana. Baada ya hapo nitaongezea kuweka broccoli, lakini si lazima kama haupendi. Sawa? Na broccoli mimi nimeweka ambazo sijazichemsha kabisa, yani sijazisteam kabisa katika moto. Nimeziweka zikiwa mbichi kabisa kama hivyo. Na kama tunavyojua kwamba broccoli zinakuwa hazichukui muda mrefu katika kuiva kwake, kwa hiyo nimeamua kuweka mwishoni ili zisihorojeke sana. Napenda nipate, yani katika hizi broccoli katika chakula chochote ziwe na ile rangi yake ya kijani, yani zisiive teketeke mpaka kulainika moja kwa moja. Kwa hiyo hapo nitageuza geuza kiasi na kisha nitaziacha jikoni kwa moto mdogo mdogo, sitozifinika kwa sababu kwa kawaida unapofinika kitu kinajitengeneza mvuke, ule mvuke unakuwa unafanya maji maji, kwa hiyo ina maana unajikuta chakula kinakaa jikoni muda mrefu kisha kinaendelea kuwa laini zaidi na zaidi na zaidi. Lakini mimi sikutaka kuwa hivyo kwa sababu tambi kama hivyo ambavyo zinaonekana zimeiva vizuri, zilikuwa tayari nimeshazichemsha, kwa hiyo zilikuwa ziko tayari, ni kiasi tu broccoli tu zipate kupata ule mvuke na kuiva moja kwa moja. Na pia usipendelee kukoroga mara kwa mara ama kugeuza mara kwa mara ili kuepuka kukatakata hizo pasta zako, yani zisikatike katike, pamoja na mazuki ni pia sikatike katike. Baada ya hapo basi pasta zangu ziko tayari ama vegetable pasta iko tayari. Unaweza ukapambia kwa parsley safi, yani fresh parsley. Mpaka wakati mwingine, bye bye.